Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Roger wa Simba, shabiki wa Simba. Leo tumekuja naye kupiga naye story na kuja vitu vingi sana kutoka kwake. Huenda akagusia historia iliyoandikwa juzi siku ya Jumapili na mabingwa wa kihistoria Young Africans baada ya kuchukua kombe la NBC kurudi na Dar es Salaam. Roger, mambo vipi?
Mambo shwari kaka, Kama kawaida.
Kama kawa. Umeiona Dar es Salaam ilivyozizima siku ya Jumapili?
Nimeona, lakini sisi vile vitu kwetu tushavizoea. Unajua wao bado ni washamba, kwa hiyo wamekaa msimu minne bila ubingwa. Kwa hiyo juzi kama yai limeanguka wamepata, imekuwa mji mzima kelele kelele, lakini kwa sisi Simba tayari tushazoea vile mara nne mfululizo, hatuna kelele, hatuna vurumai, hatuna nini, lakini wao kwa sababu wamebahatisha lazima washangilie.
Lakini ulipata bahati ya kushuhudia gari linalofanana na kina Real Madrid hivi?
Unajua kuna mambo mengine yana pressure sana. Ile gari ni kueleza mwandishi wa habari. Yale ni mafuso ya Jangwani pale. Wanachukua wamekeka la nili nembo ya GSM, viti vile nini. Yaani jambo la kawaida tu. Wewe magari kama vile watumia Manchester, sio Madrid, Liverpool kule. Soma siala yale. Yale mafuso, kwa sababu ile fuso umechukua fuso ile wamelemba lemba rangi ya GSM wameenda kushangilia nalo.
Bwana afisa habari wenu Ahmed Ally alisema kwamba mashabiki wa Simba waweze kushangilia ushindi wa kombe la ubingwa wa NBC, ila wakichukua kombe la CAF watajaa mpaka baharini. Una komenti gani juu yake?
Unajua sisi tushazoea. Yaani lazima uelewe sisi tayari tushazoea. Sisi Simba tuna focus kwenye mambo ya iko CAF kabingwa huko. Ili tukifika nusu finali au za finali. Tukifika finali au tukifika finali na tukichukua ile kombe la klabu bingwa, baba yule shangwe lake lile. Ile shangwe lake la hapa. Sasa mambo ya ligi yetu ile kawaida, sisi tuna kawaida sisi tunataka huko kwenye klabu bingwa huko. Tukichukua huko ni wenyewe ndio ndani mtaona Simba ndio timu gani kwenye ushangiliaji na kwenye kujipanga. Lakini sio makombe madogo madogo, hatuna shaka nayo sababu tayari tushazoea sisi haya.
Afisa habari wa Yanga Haji Manara amesema kurudisha kombe kwa maana vilabu vingine kuchukua mpaka 2030, lakini sasa hivi ni zamu ya Yanga, yani ile shangwe litaendelea.
Unajua Dani Haji kusema ni kaida yake, Haji maneno ni kaida yake. Na imani msimu huu kama wewe wamebahatisha. Sisi mistake ambazo zilifanya ni ndogo, na mimi nakwambiaje, msimu unaokuja unaoanza mpya huu Simba bingwa, Simba tutafanya juu chini tuchukue bingwa, na msimu unaokuja ni bora tumwachie Azam kuliko Yanga.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua watu wakiachia kidogo tu, yani mji umekuwa una makelele, wanachukua mafuso ya kubebea ng'ombe yale, wana lemba lemba, vurumai imekuwa mjini. Sasa msimu ujao Simba anachukua, msimu ujao anachukua Azam. Na msimu unaokuja tutamwachia Mtibwa Sugar.
Bana leo kupitia afisa bodi ya ligi, CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo ameweka wazi kwamba endapo Yanga akiwa bingwa wa FA ngao ya jamii ambao mchezo uchezwa tarehe 13 ya mwezi wa 8 ni yeye na Simba. Ili Yanga akichukua kombe la FA ngao ya jamii atacheza yeye na Simba. Mpo tayari kuwapokea wananchi ama mnaomba dua Coastal Union wachukue kombe ili mwakope wananchi?
Kwanza cha kwanza mimi naomba sana Yanga achukue ubingwa. Cha kwanza mimi naomba sana Yanga achukue ubingwa. Kwa nini? Kelele zao, vuma yao yote itaishia kwenye ngao. Mimi nakwambiaje, msimu unaokuja sisi tumejipanga na uongozi wetu, uongozi wa Simba, benchi la ufundi na watu wa juu wanasajili watu kimya kimya. Kaka huyo fili wataomba ardhi pasuke pale.
Kwa hiyo mnawataka kwenye ngao.
No, tena hata kesho yani mimi naomba hiyo game ipigwe hata kesho yani, kama inawezekana hii game ya Yanga na Coast ipigwe kesho, wachukue wao, hii game ya Simba na Yanga iwekwe hata kesho. Na tena kwa hamu kweli tunataka ili sababu hizi vurugu zote ziishe.
Kesho ndo mchezo wa mwisho ligi tunamaliza. Unatamani kumuona Mayele akitetema na akiwa mfungaji bora juu ya Mpole?
Mfungaji bora Mungu anayepanga. Mpole naye iko juu, Mayele naye wote wanafungana magoli. Lakini kwa mimi target zangu nataka sana achukue George Mpole.
Kwa nini achukue Mpole?
Kwanza ni kijana damu changa, ni mtu ambaye ile mtu mzee yule hapa tu kaja kwa jina haraka haraka tu, lakini Mpole ni damu changa, ni mtu ambaye anapambana, ni mtu ambaye tunatamani apate naye dogo naye afike kwenye hatua fulani na malengo yake. Dogo ni mtu mpiganaji, hata magoli yake anayofunga ni ukimwona uwanjani Mpole ni mtu ambaye anafight sana. Magoli yake anafunga kwa tabu, kwa shida. Magoli ya Mayele mengi ukiangalia sana ni yale ya kuwekewa tu. Najua mtu wanamwekea ndio hivyo.
Sasa sawa.
Waambie mashabiki wenzako wa Simba tarehe 3 wamesema ile vurumai litarudiwa tena wakitoka kule Arusha kuja Dar es Salaam. Kwa waambie mashabiki wako wa Simba wabaki ndani ama waendelee na shughuli zao.
Mashabiki wa Simba kwanza tushawadharau, afu tayari tushaona kama vile wao ni washamba, unajua. Ndio maana unakuta hata juzi shangilia yao sisi tumeona kama vile jambo la kawaida tu. Hata hiyo tarehe 3 wakichukua ubingwa washangilie, wafanye yote wanavyoweza wao, sisi bado tunawaangalia tu. Lakini hiyo mashabiki wa Simba wengi sio walimbukeni kwa mataji, sababu tayari washazoea, washajua vitu hivi, na kila miaka 4 mfululizo tunachukua ngao, tunachukua FA, tunachukua ligi miaka 4 mfululizo. Kwa wao sababu bado ndio kwanza wanaanza. Sisi wasema sisi tutawaangalia tu kwa ushangaji wao, wafanye vumai, washangilie, wafurahi, sababu ndio kwanza wanaanza. Yaani ndio kwanza wanaanza. Ndio lazima wafurahie, sababu wanaanza lazima wafurahie. Sisi vitu kwetu sio vigeni. Sisi wote tumejipanga kuwaangalia tu. Sisi tunaomba wachukue, najua watachukua, wachukue, washangilie tani yao, wagaragare, wafanye vurumai tani yao.
Lakini pia mnatamani na nyie Simba mkichukua ubingwa mje na basi kama la Yanga.
Hatuchukui mafuso ya ng'ombe. Sisi lazima tutafuta mabasi ambayo yalienda shule, ambayo original kabisa, watumia Manchester United pa Old Trafford yale ndio litakuja hapa.
Niseme asante bwana.
Asante sana.